Story hii inapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 7. Jua lilikuwa linakaribia kutua. Mji wa Kapernaumu ulikuwa umetulia, upepo mdogo ukivuma kutoka baharini. Ndani ya nyumba ya Mfarisayo mmoja aitwaye Simoni, wageni walikuwa wameketi mezani wakila chakula cha jioni. Kati ya hao wageni Yesu alikuwepo, mwalimu anayezungumziwa sana mjini. Wote walinyamaza walipomwona mwanamke mmoja akiingia kimya kimya. Alikuwa maarufu kwa jambo moja, alijulikana kama mwenye dhambi. Watu wakaanza kunong'ona. Wengine walimwangalia kwa uso wa dharau. Lakini mwanamke yule hakujali. Macho yake yalikuwa na machozi. Mikononi mwake alibeba chupa ya manukato ya thamani kubwa yaliyotengenezwa kwa alabasta. Alipofika karibu na Yesu, hakusema neno. Alipiga magoti nyuma yake, karibu na miguu yake. Machozi yalianza kudondoka, mengine yalidondoka juu ya miguu ya Yesu kama mvua ndogo ya rehema. Hakukuwa na taulo, kwa hivyo alifuta miguu ile kwa nywele zake mwenyewe. Kisha akachukua manukato yake, akayamimina juu ya miguu ya Yesu, harufu nzuri na ya kuvutia ikajaa chumba chote. Wageni wakashituka. Simoni akajisemea moyoni, kama huyu kweli ni nabii, angejua mwanamke huyu ni nani na jinsi alivyomtenda dhambi. Lakini Yesu akamgeukia Simoni, macho yake yakiwa na hekima na upole. Simoni akasema, nina kitu cha kukuambia. Simoni akajibu, Mwalimu, sema. Yesu akamwambia mfano. Watu wawili walikuwa na deni kwa mkopaji mmoja. Mmoja alikuwa na deni kubwa sana, mwingine dogo. Wote wakasamehewa. Je, ni nani atakayempenda zaidi yule aliyewasamehe? Simoni akasema, labda yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi. Yesu akasema, umesema sawa. Kisha akamgeukia yule mwanamke, lakini akaendelea kumwambia Simoni, nilipoingia nyumbani mwako hukunionyesha upendo. Hukunitolea maji ya kunawa miguu, lakini mwanamke huyu ameiosha kwa machozi. Hukunitia mafuta kichwani, lakini yeye ameniwekea manukato kwenye miguu yangu. Kwa hiyo nakwambia, dhambi zake ingawa ni nyingi zimesamehewa, kwa sababu amependa sana. Kisha Yesu akamgeukia yule mwanamke, macho yake yakimwangaza kwa huruma. Binti, dhambi zako zimesamehewa. Imani yako imekuokoa. Nenda kwa amani. Chumba kikanyamaza. Harufu ya manukato ilibaki hewani, harufu ya upendo, toba na msamaha. Simoni na wageni wake walibaki wameduaa, lakini mwanamke yule aliondoka akiwa mwenye furaha mpya, moyo wake umeoshwa si kwa machozi tu, bali kwa neema ya Mungu. Mambo matatu tu tunayojifunza kupitia Bible story hii. Moja, upendo wa kweli kwa Yesu unatoka kwa moyo ulioelewa msamaha wake. Mbili, hakuna dhambi kubwa sana ambayo Yesu hawezi kusamehe. Tatu, wakati dunia inakuhukumu kwa makosa yako ya zamani, Yesu anaona thamani yako ya sasa. Ndugu mtazamaji wa Siri za Ufalme TV, kama Yesu anatusamehe dhambi zetu, vipi wewe uko tayari kumsamehe yule ndugu yako ambaye hamuongei vizuri, jirani, mwenza, jamaa yako na wote waliokukosea? Weka maoni yako kwa comments, pia usisahau kusubscribe na kushare. Asante sana, Mungu akubariki.